Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu kupata habari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, tukiungana na waandishi wetu ili kukuarifu zaidi. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Rais Joe Biden alihutubia taifa Jumanne na kutetea uamuzi wake jinsi alivyomaliza vita virefu vya Afghanistan. Maelfu ya watu bado wanaishi katika hali ngumu DRC baada ya kutokea mlipuko wa volkano zaidi ya miezi mitatu iliyopita. Katika teknolojia tunamwangalia kijana mmoja wa Malawi aliyejenga mfumo wa umeme unaowasaidia watu wengi kijijini kwake. Naam, tunaanza Duniani Leo na taarifa kuhusu Afghanistan ambapo huku ukosoaji ukiwa mkali sana kwa utawala wa Biden jinsi alivyoshughulikia kuwaondoa watu kutoka Afghanistan. Rais Joe Biden amelihutubia taifa Jumanne na kutetea namna alivyomaliza vita virefu vya Marekani. Hadija Riami anayesoma ripoti ya mwandishi wa VOA Patsy Widakuswara.
Taliban ilisherehekea katika mitaa ya Kabul kufuatia jeshi la Marekani kukamilisha kuondoka Afghanistan na ndege ya mwisho ya Marekani kuondoka. Jumanne, amiri jeshi mkuu wa Marekani alitangaza kumalizika kwa vita virefu vya Marekani.
I was not going to extend this forever war.
Sikutaka kuendeleza vita hivi kwa muda mrefu.
And I was not extending forever exit.
Sikutaka kuwa na mkakati usio na mwisho wa kuondoka.
Rais wa Marekani Joe Biden alirejea kuelezea sababu za kumaliza vita ambavyo vilidumu kwa takriban miaka 20 na marais wanne wa Marekani walivishuhudia katika utawala wao.
So we were left with a simple decision.
Tulikuwa tumebaki na uamuzi rahisi, ama kufuata ahadi yetu iliyotolewa na utawala uliopita kuondoka Afghanistan, au kusema hatutaondoka kwa kuweka maelfu ya wanajeshi zaidi kurejea kwenye vita.
Follow through on the commitment made by the last administration and leave Afghanistan, or say we weren't leaving and commit another tens of thousands more troops going back to war.
Hayo ndiyo yalikuwa maamuzi, uchaguzi wa kweli kati ya kuondoka au kubaki.
That was the choice, the real choice.
Mashambulizi ya bomu la kujitoa mhanga wiki iliyopita yaliyofanywa na ISIS-K, ambayo pia inajulikana kama mtandao wa Khorasan, tawi ambalo limejitangaza kuwa ni kitengo cha kundi la wanamgambo linalofanya harakati zake Asia ya Kati na Kusini, lilisababisha vifo vya wanajeshi wa Marekani 13 na zaidi ya raia 150 wa Afghanistan, ilichochea ukosoaji mkali kuhusu kujiondoa kwa Marekani. Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema Biden yuko sahihi kumaliza operesheni hii hivi sasa.
In the longer run, I think the withdrawal will look more like the withdrawal from Vietnam.
Kwa kipindi kirefu kijacho, nadhani kuondoka huko kutaonekana zaidi kama walivyoondoka kutoka Vietnam.
Short term, a hit, but the longer term cleared the way for resetting strategic priorities, refocusing American foreign policy, investing in the economy at home rather than
Muda mfupi, lakini ukiangalia kwa muda mrefu, ilifungua njia ya kuweka tena kipaumbele cha mikakati, kulenga tena kwenye sera ya mambo ya nje ya Marekani, kuwekeza katika uchumi nyumbani badala ya uchumi wa nje ya nchi.
abroad.
Kuondoka huko pia kulipata dosari ya matukio ya vurugu wakati raia wa Afghanistan wanaoogopa utawala wa Taliban walipokimbilia uwanja wa ndege kwa matumaini ya kuondolewa nchini. Biden alitetea operesheni hiyo.
No nation has ever done anything like it in all of history.
Hakuna taifa lililowahi kufanya kitu chochote kama hiki katika historia.
Only the United States, capacity and the will and the ability to do it, and we did it today.
Ni Marekani tu ina uwezo na nia ya kufanya hivi, na tumefanya hivyo hivi leo.
The extraordinary success of this mission was due to the incredible skill, bravery, and selfless courage of the United States military and our selfless courage of the United States military and our diplomats and intelligence professionals.
Mafanikio yasiyo ya kawaida ya operesheni hii yalitokana na ujuzi wa hali ya juu, ushujaa na ujasiri mkubwa wa jeshi la Marekani na wanadiplomasia wetu na wataalamu wa upelelezi.
Utawala umeapa kuwaondoa takriban Wamarekani 200 ambao wametambuliwa bado wako nchini Afghanistan. Wakati huo huo, wakosoaji wanasema kuwa maelfu ya raia wa Afghanistan ambao waliwasaidia Wamarekani wakati wa vita ambao wameachwa nyuma na hivi sasa wanaishi kwa kuhofia kulipiziwa visasi na Taliban.
There's been inconsistent policies as to who's the priority at the gate.
Kumekuwepo na sera zinazobadilika kuhusu nani ana kipaumbele hapo mlangoni.
One minute, the State Department is telling humanitarian organizations and individuals to bring busloads or groups of people in, or telling certain individuals to go there.
Dakika moja wizara ya mambo ya nje inakuambia taasisi za kibinadamu na watu binafsi kuwapeleka kwa mabasi au makundi ya watu, au kusema watu fulani fulani binafsi walioko huko, na dakika nyingine ni wale walio na pasipoti za Marekani au wenye vibali vya ukazi wa kudumu nchini Marekani.
And then the next minute, it's 1 minute, the State Department is telling humanitarian organizations and individuals to bring busloads or groups of people in, or telling certain individuals to go there. And then the next minute, it's U.S. passport holders only or green card holders only.
Akiongea na VOA, msemaji wa White House Jen Psaki amekanusha shutuma hizo.
I have no confirmation of what you've just outlined. What I will tell you is that 117,000, approximately, many of them Afghans, people who are not American citizens, were evacuated.
Sina uthibitisho wa yale uliyoyaelezea. Ninachoweza kukuambia ni kwamba takriban watu 117,000, wengi wao raia wa Afghanistan, watu ambao si raia wa Marekani, waliondolewa huko.
That's more people than ever who are not American citizens who were evacuated.
Hiyo ni idadi kubwa kuwahi kuondolewa katika historia ya Marekani.
That's more people than ever in any airlift in U.S. history.
Kufuatia kumalizika kwa vita vya Afghanistan, Biden ameapa ataiangalia sera ya mambo ya nje kwa kulenga zaidi maslahi ya Marekani, ikiwemo jinsi ya kuendelea kuwaweka watu wa Marekani salama. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na kwa njia ya Skype tunaungana na Profesa Fulbert Namwamba kutoka Chuo Kikuu cha Salisbury, Maryland kuchambua haya kwa pamoja. Profesa Namwamba, karibu sana, na nianze kwa kukuuliza kwamba Rais wa Marekani Biden ametetea uamuzi wake wa kuondoa wanajeshi huko Afghanistan, lakini kwa nini basi kumekuwa na ukosoaji mkubwa namna hii?
Ukosoaji mkubwa unatokana na siasa za Marekani. Kuna siasa za Republicans ambao hawaangalii kuwa wao pia wana jukumu kuwa maamuzi ambayo yamefanywa na Biden yalikuwa yameshaamuliwa tayari na walikuwa washaashauriana Taliban na serikali ya Marekani. Waliweka mkakati na Biden amewatoa wakati ambao Taliban na serikali ya Marekani walikubaliana. Republicans lakini ni lazima wakosoe na wapate makosa pale, ingawa siku ya kwanza ilionekana kuwa na fujo nyingi na ghasia, ikaonyesha kuwa Marekani haikuwa imejipanga vizuri.
Kuna maoni mchanganyiko ambayo yanajitokeza. Wengine wanaona kwamba pengine huu ni wakati mwafaka, lakini wengine wanaona takriban miaka 20 ya vita iliyokuwepo kule Afghanistan labda imepotea bure. We kama mchambuzi wa siasa, unadhani Afghanistan pengine ingepata muda zaidi wa kujipanga?
La, haingekuwa na muda wa zaidi wa kujipanga. Afghanistan ifurahie kuwa Marekani ilijenga mabarabara ambayo ilikuwa kwa mafaa yake na minajili ya mikakati ya kijeshi. Pesa nyingi zilienda kwenye zana za vita na silaha, lakini kuna miundombinu tofauti tofauti iliyojengwa na Marekani, hiyo itasaidia Afghanistan. Wale waliobaki ni wale watu wengi wao walikuwa wamerudi, walikuwa wananchi wa Afghanistan wakiwa na uraia wa Marekani na walirudi kuijenga Afghanistan, so nusu yao ni kama watu hawakuwa na haraka ya kurudi.
Ni jambo ambalo ama kwa hakika kila mmoja anatoa maoni yake. Wengine wanaona kwamba pengine labda wanajeshi hawa na washirika wengine wangeondoka kidogo kidogo, lakini japo hili lingefanyika, nafasi ya Taliban ingekuwaje katika kuchukua udhibiti?
Ingalikuwa kuwa wakati Rais Trump alikuwepo au Biden alipoingia ndipo angeanza kutoa majeshi kidogo kidogo, lakini kile kikosi kilichobaki cha 2500 hakingeweza kujikabili kivita. Ndivyo sababu hata walipoamua kutoka ilibidi waongeze majeshi kuwa na usalama, au ingekuwa Taliban ingechukua uwanja ndege mara moja. Kwa hivyo saa zake zilikuwa zimepita, na kusema kweli hata ungeongeza Marekani miaka 10, miaka 20 au miaka 5 Afghanistan, hakuna tofauti yoyote. Kumekuwa na mataifa mengi yameenda Afghanistan. Uingereza ilipigana mara 9 ikang'olewa, Urusi ilikuwepo miaka 9 ikang'olewa, na Marekani inajiongeza tu kwenye hiyo orodha ya nchi zilizokuja kuikabili Afghanistan zikatoka zote.
Nini mtazamo wako kuhusu hali ya baadaye ya Afghanistan?
Afghanistan wakati huu Taliban haitarajii kuendelea na vita. Taliban inataka kuijenga nchi, na mimi si eti naiunga mkono Taliban, lakini kusema kweli Uchina iko tayari, sababu kuna madini tofauti tofauti ambao Uchina ingependa. Karibu pale Pakistan ingependa udhabiti ukuwepo Afghanistan, na Uturuki imejitolea kuwasaidia kulinda uwanja ndege. Kwa hivyo mimi nafikiri kutakuwa na shida miaka 3 2, lakini naona kutakuwako na uthabiti baada ya miaka 4, Afghanistan itakuwa sawa tu.
Kuna mabadiliko yoyote chanya unayoyaona chini ya usimamizi huu wa Taliban huko Afghanistan, hasa katika masuala ya wanawake na ushirikiano na mataifa mengine?
Litakalo kuwa ni kuwa sasa, unajua kuna mila fulani fulani kwa nchi kama Iran, Pakistan, na hizi mila huwezi ukazigeuza ukiwa mtu wa nje, lakini mageuzi huwa yanatokea. Hata ukiangalia Arabuni, Saudi Arabia, ambapo wanawake hawakukubaliwa kupeleka magari, umeona kuwa kumegeuka sera.
Kwa hivyo Taliban ya saa hii sio Taliban iliyokuwa miaka 20 iliyopita. Taliban ya saa hii imepevuka, na Taliban ya saa hii pia inaona kuwa kuna ushirika wa dunia. Kwa hivyo watatuliza mambo fulani. Sifikiri eti elimu ya wanawake itafikia kama Marekani au Uingereza au kwingineko, lakini nafikiri itakuwa afadhali kuliko wakati Taliban ilikuwepo katika awamu ya kwanza ya Taliban.
Nikushukuru Profesa Namwamba kwa kuwa nasi katika studio zetu. Ni habari tunayofuatilia kwa karibu zaidi na pengine wakati mwingine tutakuwa na wewe tena.
Asante sana.
Na ukiwa bado unafuatilia matangazo ya Duniani Leo, na sasa nampisha Idi Ligongo atuletee mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari.
Sudan Kusini imepokea dozi 59,000 za chanjo ya COVID-19 za Oxford AstraZeneca kupitia mpango wa dunia wa COVAX. Hii ni baada ya taifa hilo kuishiwa chanjo ilizopokea awali mwezi Julai. Sudan Kusini mwezi Machi ilikuwa na dozi 132,000 za chanjo, lakini kutokana na kutolewa kwa kusuasua, dozi 72,000 zilirejeshwa COVAX na kutumiwa na taifa jirani la Kenya. Taifa hilo lilikuwa limechanja zaidi ya watu 50,000, wengi wao bado wanasubiri sindano ya pili. Kwa sasa watakuwa na fursa ya kupata dozi ya pili na kuwa wamechanjwa kikamilifu, na wengine watapata dozi ya kwanza, kwa mujibu wa mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO aliyeko Sudani Kusini. Vipimo vipya vya maabara vimeonyesha kutokuwepo kwa maambukizi ya Ebola kwa mtu aliyedhaniwa kuwa ni kesi ya kwanza ya Ebola nchini Ivory Coast katika kipindi cha miaka 5. Shirika la Afya Duniani linasema sasa linachukulia mtu huyo kuwa hana Ebola. Uchunguzi zaidi unaendelea kutambua aina ya ugonjwa wa mtu huyo. Mwanamke mwenye umri wa miaka 18 ambaye alisafiri kutokea Guinea alionyesha dalili za Ebola alipowasili Ivory Coast mwezi uliopita. Uchunguzi wa kwanza ulionyesha maambukizi na kuifanya serikali kutangaza kuwepo kwa ugonjwa huo. Serikali ilichukua tahadhari na mgonjwa kutengwa na kutafuta wale waliokutana nao, na maelfu ya watu walioonekana kuwa hatarini. Waziri wa mambo ya nje wa Libya amesitisha kuondoa uwezekano wa kuahirishwa uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Desemba kama bunge litaendelea kuchelewesha kupitisha sheria za uchaguzi. Hatua hiyo ya Jumanne imetolewa siku moja baada ya mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kwa nchi ya Libya, Jan Kubis, kueleza kwamba muda unazidi kuwa mchache kwa Walibya kukamilisha mchakato wa kisheria kufanikisha uchaguzi kufanyika kwa wakati. Mapema mwezi Agosti, mazungumzo ya Geneva yaliweka bayana juu ya lini na namna uchaguzi utafanyika pamoja na matakwa gani ya kikatiba. Libya ambayo ina hifadhi kubwa ya mafuta barani Afrika imekuwa katika mgogoro toka mwaka 2011 baada ya majeshi ya NATO yalikuwa yakiunga mkono mapinduzi na kufanikiwa kumwondoa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Na bunge la Korea Kusini limepitisha muswada ambao unakataza watengenezaji wa app kama vile Google na Apple kulazimisha wabunifu kutumia mifumo yao ya malipo. Korea Kusini imeripotiwa kuwa taifa la kwanza duniani kupitisha muswada kama huo ambao utakuwa sheria baada ya kusainiwa na rais ambaye chama chake kinaunga mkono muswada huo. Makampuni makubwa ya teknolojia yamekabiliana na ukosolewaji mkubwa kutokana na taratibu zao za kuwataka watengenezaji wa app kutumia mfumo wao wa manunuzi ambao kampuni hiyo hupokea kamisheni ya asilimia 30 ya malipo. Muswada huo unapiga marufuku kanuni hiyo ambayo inamaanisha kwamba kampuni hizo lazima zikubali mifumo mingine ya malipo. Inaelezwa marufuku hiyo ina madhumuni ya kukuza soko huria na fursa sawa katika biashara.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa inayoendelea nchini Afghanistan, lakini vile vile kuhusu janga la COVID-19 ambalo ama kwa hakika limepiga dunia. Tunapumzika, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu ya voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni na redio pia. Katika sehemu yetu ya pili ya matangazo hivi leo usikose. Endelea kuwa nasi. BMJ Muridhi atakuja hapa kutuarifu Kuhusu masuala ya kiteknolojia. Lakini katika sehemu hiyo hiyo ya pili tutakuwa na taarifa inayoeleza kuhusu hali ya maisha ya wakazi wa DRC tangu kulipuka kwa mlima volkano huko DRC. Watu wanaishi katika mazingira magumu. Tutarejea. Na ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Zaidi ya miezi mitatu baada ya kuzuka kwa volkano kwenye mlima Nyiragongo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maelfu ya watu bado wanaishi katika hali ngumu sana kwenye makazi ya muda. Hatuna chakula, tunaitaka serikali itusaidie, anasema mwanamke mmoja ambaye anaishi katika makazi ya watu waliokoseshwa makazi. Harrison Kamau anatuletea ripoti ya shirika la habari la AFP.
Zaidi ya miezi mitatu baada ya kulipuka kwa volkeno huko Nyiragongo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maelfu ya watu bado wanaishi katika mazingira ya muda huku wakililia serikali kuwasaidia, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP.
Hapa nilikimbilia hapa kujenga kaburende na nimekosa ginzi nitufanye, nikikia jenga burende sasa, nilikia jenga burende njo sasa njara inatutesa mwa hii burende, tukiona kabisa tunataka kufia ndani.
Nyumba yangu ilifunikwa na majivu ya volkeno. Nina watoto 7 na sina chakula. Tunaathiriwa vibaya sana, amesema Furaha Mawazo, ambaye familia yake ni miongoni mwa nyingine 4,000 zilizopewa makazi ya muda kwenye eneo la shule huko Kayembe, kaskazini mwa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ambalo limekumbwa na ghasia.
Na kwa saa mimi napata wakazi, mimi naenda tafutia mtu mwenye atanisaidia, ananipatia hata 2000 francs, mimi namtumikia kisha njoo mimi nakula. Kwa kuwa mimi naomba maana wanipe chakula na wanitoshe maibu angashi yenye niko nayo.
Nyumba hizo ni pamoja na zile zilizoezekwa kwa maturubai na wakazi wamesongamana pamoja na familia ambazo bado zina kiwewe kutokana na matukio ya Mei 22 wakati volkano ilipolipuka na kuharibu nyumba zao. Makazi walionayo ni madogo.
Ce vent, écoutez, a pu écrouler beaucoup d'arbres, vous voyez des arbres qui sont tombés, qui ont également
Upepo mkali uliangusha miti mingi. Unaiona miti ambayo imeanguka chini ambayo pia yameunganisha makazi haya.
Au total, nous avons 67 abris qui sont détruits, 67 abris qui sont détruits sur 1103 sites.
Kwa ujumla makazi 67 yameharibiwa kati ya 1103 katika eneo hilo.
Inakadiriwa kwamba takriban watu 400,000 kati ya 600 huko Goma waliondoka mjini humo siku moja baada ya kulipuka kwa volkano huko Nyiragongo, ambayo ilikuwa kutoka urefu wa karibu mita 3500. Zaidi ya robo ya volkano ilielekea upande wa Sake, kiasi cha kilomita 25 magharibi mwa Goma. Zaidi ya watu 30 walifariki kutokana na kuungua na majivu ya moto au kwa kukosa hewa, huku wengine wakipata ajali wakati wa taharuki kubwa kutokana na kulipuka kwake, ambapo mamia ya nyumba ziliungua. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Tukitoka katika habari hiyo ya DRC tuelekee Kenya, ambapo mtaalamu mmoja bingwa utafiti wa magonjwa nchini Kenya, Ahmed Kaleb, anaonya dhidi ya ubaguzi wa kupata chanjo wakati nchi yake inaendelea kushuhudia idadi kubwa ya vifo kutokana na kutopatikana kwa haraka chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Barani Afrika kwa ujumla, chini ya 2% ya wakazi wote bilioni 1.3 ndio wamepata chanjo kamili dhidi ya ugonjwa huo, jambo ambalo wataalamu wanasema inaweza kusababisha hali kuwa ngumu kushinda ugonjwa huo. Abdu Shakur Abud anatusimulia ripoti ya shirika la habari la AP.
Madaktari na wauguzi wanaofanya kazi kwenye hospitali za nchi kama Kenya wanaendelea kutaabika kuwatibu wagonjwa kutokana na kwamba serikali haijawekeza katika chanjo. Akizungumza na shirika la habari la AP, Dr. Ahmed Kalebi, mtaalamu huru wa utafiti wa magonjwa aliyeanzisha taasisi ya utafiti wa sayansi ya Lancet ya Kenya, anasema wakati umefika kwa nchi za Afrika kujitegemea badala ya kuyalaumu mataifa ya Ulaya yanayolinda maslahi ya wananchi wao.
Countries in the whole of Africa that have. It's only two countries in the whole of Africa that have capacity to produce vaccines. That is South Africa and Senegal.
Ni nchi mbili pekee katika bara zima la Afrika zenye uwezo wa kutengeneza chanjo, nazo ni Afrika Kusini na Senegal.
You find countries like Kenya and Egypt, they do have the technical capacity, but they never really invested in it.
Unakuta nchi kama Kenya na Misri zina uwezo wa kiufundi, lakini kwa hakika hazijawekeza kwenye jambo hilo.
Most of the countries don't have. I think this is a wake-up call. And you really can't fault countries that
Nchi nyinginezo hazina uwezo wa kiufundi.
Kalebi anaamini kuna haja ya dharura ya kupata chanjo ili kuwachanja watu wote duniani na kuweka kiwango cha uambukizaji kwa chini ya 5%. Anasema haitakuwa na maana yoyote kwa mataifa tajiri kuwapa chanjo watu wao na idadi kubwa ya watu duniani kutopata chanjo, kwani wanaweza kuambukiza waliochanjwa kwa vile watu wanaanza kusafiri katika sehemu mbalimbali za dunia. Nchi nyingi za Afrika zinaendelea kukabiliwa na upungufu mkubwa wa chanjo na hospitali kama huko Kenya zinashuhudia vifo vingi zaidi kutokana na ugonjwa wa COVID-19. James Nderitu mwenye umri wa miaka 58, mtengenezaji viatu mjini Nairobi, anapokea dozi yake ya kwanza ya dawa ya AstraZeneca na anaamini ikiwa mambo yangelikuwa yanakwenda kama yalivyohitajika, angelikuwa anapokea dozi yake ya pili hivi sasa.
Kulingana na mimi naona nimechelewa, kwa maana ningekuwa nachukua ya pili badala ya moja. Kwa hivyo ningeomba nchi za Ulaya ambao wana hii chanjo watusaidie nayo, badala ya kuanza watoto waache ubinafsi, watusaidie sisi Afrika ili tupate kuchanjiwa.
Mkurugenzi wa kanda ya Afrika wa shirika la afya duniani Matshidiso Moeti hivi karibuni alikosoa mataifa tajiri ya Ulaya kwa kuhodhi chanjo badala ya kuzigawa kwa usawa. Lakini Kalebi anasema haitoshi tu kuzilaumu nchi za magharibi kwa matatizo ya nchi za Afrika kutokana na ukosefu wa chanjo.
In a country like Kenya, I think we just don't have our priorities right.
Katika nchi kama Kenya, nadhani hatujaweka vipaumbele vyetu namna inavyostahiki, kwa sababu unakuta mara nyingi tunamwaga fedha nyingi katika siasa na mambo mengine, lakini upande wa afya tunasubiri misaada.
Because you find that a lot of the time, money will be poured into politics, money will be poured into other things, but health, we are waiting for donations. For health, we are waiting, I don't know, for multilateral.
Kuna karibu watu milioni 7.3 walioambukizwa na virusi vya korona barani Afrika na zaidi ya 186,000 wamefariki kulingana na takwimu rasmi. Wakati huo huo, taasisi za afya zinahangaika huko Kenya kupata gesi ya oxygen kwa ajili ya wagonjwa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Turejee tena hapa Marekani tuangalie msukosuko wa moto uliofika kote hadi juu ya miti na kwenye mimea iliyokumbwa na ukame, wakati wafanyakazi wa zimamoto wakijitahidi leo kuzuia moto unaozidi kuongezeka kufika mji wa mapumziko kusini mwa ziwa Tahoe baada ya amri ya kuondoka ilipoongezwa hadi jimbo la Nevada. Video kutoka kituo cha televisheni huko Sacramento Jumanne ilionyesha zimamoto ikiwasha moto eneo jingine kwa lengo la kuchoma majani makavu na kuni kwa lengo la kupunguza moto, wakiliacha likiwa na mafuta kidogo ya kuchomea. Idara ya hali ya hewa ya taifa imeonya kuwepo hali mbaya ya joto na upepo mkali. Mwanzoni mwa wiki hii takriban watu 22,000 walijaa barabarani wakitii amri ya kuondoka katika mji wa Tahoe. Maafisa wamesema ni watu wachache tu waliokaidi amri hiyo iliyotolewa Jumatatu. Naam, kama nilivyokudokeza hapo awali ni siku ya Jumatano na tunayo teknolojia. Ikiwa leo basi ni Jumatano, kama ilivyo ada, tunaangazia masuala ya ubunifu wa kiteknolojia. Nchini Malawi ni asilimia 11 tu ya idadi ya watu ndio wenye umeme na asilimia 4 tu kati yao wako katika maeneo ya vijijini. Katika juhudi za kuimarisha maisha kijijini kwake, Conrad Nkosi ambaye hajapata mafunzo yoyote ya kitaalamu amejenga mfumo wa umeme ambao unawasaidia wengi kijijini kwake. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi anasimulia zaidi ripoti ya shirika la habari la AFP.
Miaka 15 iliyopita, wakati giza lilikuwa likitanda katika kijiji cha mbali cha Yobe Nkosi kaskazini mwa Malawi, watoto walifanya kazi zao za shule kwa kutumia mishumaa kutoa mwangaza. Hakukuwa na umeme. Lakini hali hiyo ilianza kubadilika mwaka wa 2006 wakati mwanakijiji Koran Nkosi alipomaliza shule ya upili mjini Mzimba umbali wa kilomita 40 na kurudi nyumbani na kujipata kwamba ilikuwa vigumu mno kwake kuendelea na maisha bila umeme. Akiwa tu na umri wa miaka 23 wakati huo, Nkosi aligundua kwamba kijito kilichokuwa kikitiririka kupitia karibu na nyumbani kwao, ambacho mtiririko wa maji yake haukuwa na nguvu nyingi, kingekuwa cha manufaa. Kutoka kwa mto huo aliweza kuunda mfumo usio na nguvu nyingi ambao kwa muda uliweza kuleta umeme nyumbani kwake. Bila mafunzo yote rasmi, aligeuza kompresa ya zamani ya jokofu na kuwa kama mashine itwayo turbine na kuiweka kwenye mto huo mdogo na kuanza kuzalisha umeme ambao ulitumika na familia 6 zilizokuwa karibu.
Tili ndi potential yayikulu kwambiri yoti tikhoza kupanga mwina kuchokera konkuja manyumba 1000 pa turbine imodzi.
Kuna uwezekano wa kuzalisha umeme wa kutosha kwa miji 1000 kutoka kwa kifaa kimoja tu, na ninaweza kutumia maji ya mto huo huo kwa upande wa chini kuzalisha umeme zaidi kwa kutumia kifaa kingine kama hicho.
Komanso titatengera kuti madzi aja agwira kale ntchito aja agwira turbine yoyamba mmene head ilili paja.
Leo kijiji kizima kinapata umeme kutoka kwa mfumo wake ambao sasa unatumia mashine ya zamani ya kusaga mahindi ambayo ni kubwa kuliko ile ya awali. Kifaa hicho kimewekwa nje kidogo ya kijiji na umeme unasambazwa kupitia nyaya za kilomita 2 zikipitia juu ya miti. Wanaotumia umeme huo hawalipi ada yoyote rasmi, lakini wanampa Nkosi hela kidogo tu, kiasi cha $1 na senti chache kwa kila nyumba kwa mwezi, iwapo mfumo huo utahitaji kukarabatiwa. Nkosi alikiri kwamba mapato anayopewa na wanakijiji ni madogo sana kugharamia ukarabati, na mara nyingi analipia ukarabati huo kwa pesa zake za mfukoni mwenyewe.
Ndi phindu lake ndikuliona kuti makesi chifukwa material onse kusakula mbewu, timasakula
Ni matumaini yangu kupata mdhamini atakayenisaidia kutimiza lengo langu la kurudi shuleni, kuendeleza maarifa na hata kuwafundisha wengine yale niliyojifunza.
Licha ya changamoto hizo, hata hivyo, ana azima ya kupanua uzalishaji wa umeme kwa maeneo zaidi yaliyo karibu. Gift Mfune ni mwanafunzi.
Kale tinkagwiritsa ntchito makandulo chifukwa makandulo ndalama zinkasowa zogulira kandulo, ndiye kuti tiwerenge sitinkawerenga moyenera iyayi.
Zamani tulilazimika kusoma kukiwashwa mishumaa, na wakati wowote ambapo hakukuwa na pesa za kununua mishumaa hiyo, hatukuweza kusoma. Sasa kwa kuwa tunapata umeme, wengi wetu tutafaulu mitihani yetu.
Koma mmene magetsi anabwerera timawerenga moyenera ndipo chaka chino tikhoza ambiri. Zikomo.
Ni takriban asilimia 11 tu ya wakazi wa Malawi wapatao milioni 19 wanaopata umeme na kuifanya moja ya nchi ambazo zina kiasi kidogo mno cha umeme duniani kulingana na kikundi cha wanaharakati wa umeme kinachoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Asilimia 4 tu ya wakazi wa vijijini wa nchi hiyo ya kusini mwa Afrika wameunganishwa na umeme ikilinganishwa na asilimia 42 katika maeneo ya mijini. Katika mazingira kama hayo, hapana shaka kwamba huduma zinazotolewa na Koran Nkosi zina umuhimu mkubwa kwa wale wanaofaidika nazo, hata ingawa anaendelea kukumbwa na changamoto chungu nzima. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Ama kwa hakika kwa kimombo anakuambia technology you can use. Fikiria tu Nkosi amebadilisha maelekeo kabisa katika eneo lake anakotoka kwenye kijiji kwake. Pengine watoto wangekuwa darasani wanasoma kwa kutumia vibatari wakichungulia chungulia. Hivi sasa wana uwezo wa kusoma kwa kutumia taa. Kwake pongezi Nkosi. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na kusi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule kama kawaida utakutana na taarifa nyingine. Lakini hapo kesho ni siku ya Alhamisi, na katika sehemu yetu ya pili huwa tunakuwa na makala ya burudani. Si mwingine pengine Sunday Shomari ama Mkamiti Kibayasi watatujia na taarifa ya burudani. Usikose kututizama. Tunafuatilia kwa karibu kama nilivyokudokeza hapo awali taarifa zinazoendelea kuhusu Afghanistan na mlipuko wa COVID-19 ulimwenguni na ugawaji wa chanjo katika maeneo mbalimbali na hasa katika bara la Afrika. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine, lakini usiache pia kutembelea mtandao wangu wa Mary Mgawe. Pale utaweza kukutana na mimi katika Instagram na vile vile tutawasiliana zaidi. Shukran sana kwa nasi siku ya leo.